Polisi wa Kenya wamefukua miili ya watu wapatao 47 karibu na mji wa pwani wa Malindi, huku wakimchunguza mhubiri anayesemekana kuwaambia wafuasi wake kwamba wafunge na kufa kwa njaa. Kiongozi wa kanisa hilo Paul Mackenzie Nthenge yuko rumande akisubiri kufikishwa mahakamani. Makaburi hayo yenye kina kirefu yako katika msitu wa Shakahola ambapo waumini wapatao 15 wa kanisa la Good News International waliokolewa wiki iliyopita. Shirika la utangazaji la Kenya KBC limearifu kwamba hadi sasa makaburi yapatayo 58 yametambuliwa. Awali nimezungumza na Marion Kithi, mwandishi wa habari aliyeko mjini Malindi, ambaye ameelezea taarifa iliyotolewa na waziri wa mambo ya usalama nchini Kenya.
Waziri wa usalama hapa nchini Kenya, Kithure Kindiki, ameweza kutoa taarifa kuhusiana maafa yamekuwa yakiendelea katika eneo la Shakahola. Ameweza kukashifu swala zima, na vilevile pia nimeona kwamba ameweza kusema taifa la Kenya japokuwa linaruhusu uhuru wa kuabudu, lakini litaweza kuweka sheria ambazo zitaweza kufanya mambo kama haya yasiweze kujirudia tena katika siku za usoni. Na vilevile pia katika taarifa ile ameweza kusema kwamba atakuwa akitembelea eneo hili mnamo siku ya Jumanne wiki hii ili aweze kuangalia ambao unaendelea katika eneo hili.
Swala hili tayari liko mahakamani, lakini mahakama inasema nini kuhusu mashtaka dhidi ya mtuhumiwa Pastor Paul Mackenzie Nthenge, yanasemaje hasa?
Hapo awali idara ya polisi iliweza kumkamata mhubiri huyu kwa madai ya kuwaua watoto wawili, ambapo ilikuwa ni mwezi jana, kwa tuhuma za kwamba waliagizwa wafunge hadi kufariki. Na baada ya maafisa wa polisi kupata taarifa hii, waliweza kumkamata na wakamweka ndani, lakini tena baadaye tukaona kwamba mahakama ikamwachilia. Na taarifa ambayo iliweza kutoa ni kwamba hakukuwa na ushahidi wa kutosha wa kuonyesha kwamba Mackenzie aliweza kuwaagiza watu wafunge mpaka watakapoweza kufariki. Na tunaona kwamba tena juzi watu zaidi walipofariki, yeye mwenyewe alijisalimisha katika kituo cha polisi, na hata sasa hivi tunavyoongea bado ako mikononi mwa polisi. Tunaona kwamba mahakama haijaweza kumsomea mashtaka yoyote mhubiri huyu. Jaji aliweza kusema ya kwamba kwa sasa hana mashtaka yoyote, akaweza kupatia siku 14 tume ya upelelezi kufanya uchunguzi zaidi na kuleta ushahidi mbele ya mahakama. Na sasa hivi ni kwamba shughuli ya upelelezi ambapo ni ufukuzi wa mili ile unaendelea. Shughuli hii itakapokamilika, tutakapopeleka ushahidi ule, basi tutajua ni na Mackenzie anafunguliwa mashtaka gani na gani.
Tuhuma za namna hii zimeelekezwa katika kanisa hilo husika, lakini tetesi ni kuwa kumekuwa na chelewa chelewa katika kuchukua hatua ambayo huenda ingenusuru maisha ya walio wengi. Mpaka kufikia sasa, mamlaka zimezungumzia lolote kuhusiana na suala hilo?
Kweli si mara ya kwanza kushikwa, ashawashikwa mara nyingi, amekuwa akipelekwa katika mahakama, lakini mahakama inamwachilia kwa sababu ya ukosefu wa ushahidi. Na hata yeye mwenyewe alipopelekwa katika mahakama alisema kwamba yeye hakuweza kuwalazimisha watu wafunge ili wafe. Sasa wakati wote alipokuwa ameshikwa na kuletwa ndani na anakataa mashtaka yale, mahakama haikuwa na budi kumwachilia kwa maana hakukuwa na ushahidi wowote pale.